Hujambo mtazamaji wa Global TV na hii ni Global Sports ambapo nakuletea taarifa zote ambazo zimetrend katika ulimwengu wa soka. Na story ambayo imetrend katika ulimwengu wa soka kwa siku ya leo, Maximo nipo tayari kurudi Yanga. Story imeandikwa na Wilbert Molandi, jina langu ni Irene Kilango. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Guyana Brazil Marcio Maximo amesikia taarifa za kutimuliwa kwa aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael na kutamka anatamani kurejea kukinoa tena kikosi hicho, lakini mkataba ndio huenda kikawa kigezo cha yeye kujiunga na timu hiyo. Inakumbukwa kuwa Mbrazili huyo alitoa kuifundisha Yanga Juni 24, 2014 na kupokea kwa kishindo kikubwa, lakini alishindwa kudumu ndani ya timu hiyo baada ya mkataba wake kusitishwa kwenye mchezo wa nani mtani jembe ambao alifungwa bao 1-0 na Simba Sports Club. Kocha huyo kabla ya kutua Yanga aliwahi kukinoa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa mafanikio makubwa ikiwemo kushiriki michuano ya Afrika ya wachezaji wa ndani CHAN. Akizungumza, Maximo alisema kuwa anaamini ipo siku atarejea kufundisha soka hapa nchini, lakini hivi sasa ni ngumu kutokana na kubanwa na mkataba wa kufundisha timu ya taifa ya Guyana iliyopo Amerika Kusini. Maximo amesema kwamba lakini katika soka lolote linaweza kutokea, yeye ni professional, kila mara anapokea ofa mbalimbali za kufundisha baadhi ya vilabu, hivyo kama Yanga itataka kumuhitaji basi atakuwa tayari kujiunga nayo kwa kufuata taratibu za kuvunja mkataba. Aliongeza kuwa anaamini katika soka la Tanzania hivi sasa limezidi kukua kwa kuwepo wachezaji wengi wenye vipaji, hivyo kama akijiunga nayo basi atafanya vitu vikubwa zaidi na zaidi. Moja ya vitu ambavyo vinanifanya nijivunie Tanzania ni jina langu kukumbukwa kila mara. Hivyo najisikia furaha sana, ninatamani kurejea tena kufundisha hapo, lakini mkataba ndio kikwazo kwangu. Lakini huwezi jua, mimi ni professional na kila mara nimekuwa nikipokea ofa na mapendekezo mbalimbali ya kuhitajika na baadhi ya vilabu. Hivyo kama ikitokea Yanga kunihitaji basi hamna shida, kikubwa masharti yafuatwe. Mimi bado mwajiriwa ndani ya timu ya taifa ya Guyana ambayo hivi sasa imefuzu Gold Cup na kutengeneza historia nikiwa hapo, lakini nina matumaini makubwa ya soka la Tanzania kukua kwa kuwepo wachezaji wengi vijana wenye vipaji. Amenukuliwa kwa kusema hivyo kocha Marcio Maximo. Sasa Yanga bado ipo kwenye utata mkubwa kutafuta kocha mwingine ambaye atakuja kukinoa kikosi hicho kifanikisha klabu hiyo kutwaa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ambao umekosa mara tatu mfululizo. Jina langu ni Irene Kilango, endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook Global Publishers na Twitter Global Habari.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.